Serikali inaendelea na zoezi la kuhamisha makazi ya wenyeji wa Ngorongoro walioomba kuhama kwa hiari kuelekea Msomera na maeneo mengine. Ya kwanza ilikamilika kwa kuhamisha kaya 551 zenye jumla ya watu 3,010 na mifugo 15,321. Siku ya leo tumewaita hapa kuhusu tukio la kusaini hati ya makubaliano ama MOU kati ya Mamlaka ya Hifadhi ya Eneo la Ngorongoro na Jeshi la Wananchi wa Tanzania kupitia shirika la Suma JKT kwa ajili ya kuanza rasmi ujenzi wa nyumba 5,000 za wakazi wa eneo la hifadhi ya Ngorongoro waliojiandikisha kuhamia kwa hiari awamu ya pili kwenda Msomera. Serikali imeshatoa fedha kiasi cha shilingi bilioni 97 kwa ajili ya ujenzi wa nyumba 5,000 na kazi ya ujenzi utaanza tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka 2020 na kukamilika ndani ya miezi 6. Serikali imeamua kwa nia nzuri kwamba watu watafutie sehemu nzuri ya kuishi na tuache wanyamapori waendelee kuishi maeneo haya, kwa sababu wao nadhani wameumbwa kuishi, lakini kwa sababu tuna rais mpole, msikivu na ni mpole, anajali sana, shauri tuwajengee nyumba.
Kwa niaba ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, nipende kuhakikisha kwamba kazi hii kama ambavyo tuliaminiwa kuifanya kwa mara ya kwanza na tukaifanya kwa muda ule ule ambao ulikuwa tulikabidhiwa kwa ajili ya kufanya kazi ile, tutaufanya vile vile kazi hii, kwa sababu nia ya kufanya kazi hiyo tunayo na sababu ya kuifanya tunayo, kwa sababu kama jeshi lazima tuhakikishe raia wanakuwa salama. Usalama ni pamoja na kuwatoa katika eneo ambalo wanachanganyika na wanyama kuja kuishi katika eneo salama. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba kama nia tunayo, sababu tunayo, serikali yetu imetuelekeza kufanya kazi hiyo na uwezo wa kufanya kazi hiyo tunao. Kwa hiyo tutafanya kazi hiyo kama tulivyoelekezwa. Kwa hiyo tuwe tayari kwamba kazi kama mlivyotuelekeza kuanzia mwezi Oktoba tunaanza kazi hiyo, tutaifanya kwa nguvu zote, tutafanya kwa ustadi wa kila uwezo tulionao tutauweka kama jeshi kuhakikisha kwamba kazi hiyo inakamilika.